Leo nataka nikupe faida au nikupe siri ambayo imefichwa katika mafuta haya ambayo mimi napenda kuyaita ni mafuta ya maajabu. Kwa nini naita mafuta ya maajabu? Kwa sababu imekuwa inatenda maajabu kwa watu wengi sana kupitia haya mafuta. Sio mafuta ya upako haya. Haya ni mafuta tu ambayo yamewekwa miti mbalimbali, sawa, imetokana na miti mbalimbali na imetengeneza mafuta haya. Ni mafuta ambayo ya asili kabisa, lakini yametumia teknolojia kubwa sana kutengeneza haya mafuta. Mafuta haya yanakuwa yanatibu mambo mbalimbali. Inawezekana mtu ana mafua, inawezekana mtu anakohoa, inawezekana mtu kichwa kinamuuma, inawezekana mtu ana kipanda uso, inawezekana mtu ana maumivu ya kiuno, maumivu ya miguu, maumivu ya tumbo. Inawezekana mtu amekaa sehemu ambayo mbu anakuwa anamsumbua sana, anaweza akatumia mafuta haya. Inawezekana mtu akawa amekaa sehemu ambayo kuna wadudu mbalimbali wanaweza kumng'ata, basi anaweza pia kutumia mafuta haya. Haya ni mafuta ambayo ukikaa nayo kwenye pochi yako itakusaidia. Ukiacha nyumbani itasaidia familia kule nyumbani, kwa sababu inakuwa kama ni first aid. Na nimekuwa nawasaidia watu wengi sana kutumia haya mafuta. Kuna njia mbalimbali za jinsi ya kutumia haya mafuta na yanakuwa yako vizuri sana. Endapo utaweza kutumia vizuri, basi atakufanyia vizuri sana. Nadhani nimewahi kukutana na wale watu ambao wakipanda kwenye boti au wakipanda kwenye basi huwa wanatapika au wanasikia kichefuchefu. Haya mafuta ni msaada, kwa sababu anachofanya ni kwamba atachukua na atapaka tu nyuma sikio lake na atakuwa vizuri. Inawezekana mtu huyu kichwa kinakuwa kinamuuma sana, haina haja kumeza madawa, basi utatumia tu hii, utapaka hizi sehemu za mishipa na kusugua tu kidogo hivi, na hapo mtu anaanza kujisikia afadhali. Inawezekana mtu huyu kapatwa na mafua, basi anaweza akachukua haya mafuta na akapaka tu hizi sehemu kidogo sana. Lakini pia inawezekana huyu mtu sasa tunasema ndo amekaa sehemu ambayo mbu anakuwa anamsumbua. Usipate malaria jamani. Tumia haya mafuta, paka sehemu mbalimbali ambazo hutaki mbu akuguse na hata kugusa. Lakini inawezekana una mama mjamzito hapo nyumbani, mambo ya kunywa kunywa madawa inakuwa sio salama sana kwake. Mpatie hii kichefuchefu anachokisikia, mweke tu hivi kidogo tu aweze kuvuta ile hewa, basi kichefuchefu kitaondoka. Lakini pia inawezekana hii ukawa unaweka tu hivi kidogo kwenye pua yako alafu ukalala. Kadri unavyozidi kuivuta inafungua mfumo mzima huu wa upumuaji. Kwa hiyo unakupelekea oxygen inakuwa inaenda vizuri pia katika ubongo na sehemu mbalimbali. Kwa hiyo unajikuta unalala usingizi mzuri kama mtoto. So hii ina kazi nyingi, ni multi-purpose. Ina kazi nyingi sana ambazo unaweza ukaitumia na ikafanya vizuri. Inawezekana umejikata, inawezekana umeumia, basi unaweza ukapaka. Lakini pia inawezekana una mwasho wa ngozi, pia unaweza ukaitumia. So ina vitu mbali mbali. Hii kila mtu anatakiwa awe nayo kwenye pochi, kila mtu anatakiwa nayo kwenye begi, kila mtu anatakiwa awe nayo nyumbani, lakini pia unaweza ukawa nayo kwenye suruali yako, kwa sababu ni first aid. Huwezi kujua saa ngapi utaumwa, huwezi kujua saa ngapi utasikia kichefuchefu, huwezi kujua saa ngapi wewe utakuwa umekaa sehemu, labda umeenda kwenye sherehe, mbu anakusumbua. Hii ni moja ya kitu ambacho unatakiwa uwe nacho. Ukiwa nacho wewe mwenyewe utaona kabisa kwamba kuna kitu ambacho ni tofauti kabisa. Sasa sio kwamba kila sehemu unaweza kupata haya mafuta. Wewe ukitaka haya mafuta ambayo ni original kabisa, nipigie simu, na bei yake ni rahisi sana, kila mwananchi anaweza akatumia, anaweza aka afford kabisa. Wewe unachotakiwa kufanya, chukua namba yangu, piga simu, utaweza kuletewa haya mafuta na utakuwa uko vizuri sana. Utakuja kunishukuru sana. Chukua pisi zako tatu, chukua pisi zako tano, utaona tofauti. Na ukishaona inakufaa zaidi, basi tunaweza tukakaa chini nikakufundisha kwamba unaweza kusaidia watu wengine kwa kutumia haya mafuta na wewe ukaweza kuongeza kipato chako. So unasubiri nini? Chukua tu namba yangu nipigie, au unaweza ukanicheki kwenye WhatsApp tukaongea vizuri. Andika tu mafuta ya maajabu, basi utakuwa nimeelewa kwamba wewe unahitaji nini. Asante sana.